Hapo uchambuzi wa George Ambangile mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuruhusu bao la jioni kabisa hapo jana katika uwanja wa Marrakesh huko Morocco. Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wageni wa mchezo wakikaribishwa na timu ya Wydad Casablanca. Moja kati ya kivutio kikubwa ambacho kimejitokeza ni kiwango bora kabisa cha wekundu wa Msimbazi Simba katika huo mchezo, lakini kubwa zaidi ambalo limeshangaza wengi ni kuacha maswali, lakini tunauheshimu mpira wa miguu, ni bao la jioni kabisa, dakika za nyongeza zikiwa tayari zimekwisha kutamatika, bao la nyongeza likafungwa na Wydad kurudi katika mchezo na kufunga bao 1-0. Ambangile ameandika uchambuzi ufuatao baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kuzitazama. Anasema kwamba plani ya Simba Sports Club ilikuwa inafanya kazi vizuri sana hasa bila mpira dhidi ya Wydad. Namba 1, muundo wa 4-5-1 bila mpira, na kwa nini walitumia huu muundo? Anajibu kwa namba 2, kwa sababu unasaidia kuzuia njia kuu mbili za kutengeneza magoli pembeni na ndani. Zimbwe na Kapombe hawakuachwa wazi sana. Funga eneo la katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo, yani mbele ya kina Inonga na nyuma ya Ngoma. Maana yake waliwalazimisha viungo wa Wydad wafanye kazi zao mbele ya kiungo wa Simba, kitu ambacho ni faida kwa Simba kwenye kuzuia. Anasema box defending, Simba walifanya kazi hii kwa ufanisi katika nyakati nyingi sana, ukiacha kwenye goli Inonga na Maloni, mipira mingi ya juu ilikuwa yao. Nafikiri kilichokosekana kwa Simba ni pale wakiupata mpira kwenda mbele, walikuwa wachache na kufanya mipira mingi ya pili washinde Wydad. Na unaelewa kwa nini? Kwa sababu kipindi kirefu walikuwa nyuma kwa idadi kubwa ya wachezaji, kwa hiyo ni ngumu kushambulia kwa wachezaji wengi. Anasema Wydad walikosa njia za ndani, maana yake silaha yao kubwa ilikuwa pembeni ya uwanja kwa kutumia fullbacks wao, wingers wao kwa kutengeneza 2v1 dhidi ya fullbacks wa Simba Sports Club, lakini bado hawakuwa na mafanikio makubwa katika maeneo hayo. Wydad wakiwa na mfumo wa 2-1-4-3 wakiwa na mali, lakini wale namba 8 wao wawili walikosa space nyuma ya kiungo cha Simba, maana yake wakaanza kukimbia katikati ya mabeki wakati wa Simba na fullbacks wao. Sio lazima kupata mpira bali kufungua space kwa wingers wao, kwa winga wao, na bado walikosa kuifungua Simba vizuri mara kwa mara mpaka pale ile faulo iliyowamaliza Simba. Note, mpira na ukatili wake, wakati unaona unavuna hata alama moja, ukiswitch off kidogo tu mpira huo wavuni. Sio rahisi kuwa baleke katika muundo huu wa uchezaji, maana muda mwingi unakuwa peke yako mbele kukabiliana dhidi ya mabeki wawili na kiungo wa ulinzi sio rahisi. Jabrane licha ya kukosa penalty, passing game yake utulivu, ufundi ilikuwa hatari. Boula jinsi anavyodribble mpira ni hatari. Simba Sports Club bila mpira wameboresha. Draoi touch ya kwanza na ule umaliziaji hatari. Ayub Lakredi hali ya kujiamini imerudi na performance nzuri zinaonekana. Full time Wydad 1 Simba Sports Club 0. Hivyo ndivyo mbunge ambavyo ilitamatika, na huu ni uchambuzi wa George Ambangile kwa dakika 90 ambazo amezitazama wekundu wa Msimbazi Simba wakirejea katika kiwango bora kabisa chini ya kocha Benchika. Hii ni mechi ya pili ya kocha Benchika, lakini utofauti mkubwa sana umeweza kuonekana katika Simba hii na kurudi katika kiwango bora zaidi. Kama umeutazama mchezo pia utatoa maoni yako kwa kile ambacho umekitazama. Kiwango cha Simba umekionaje? Utatuambia hapo. Lakini kubwa zaidi pia wekundu wa Msimbazi Simba sasa wana alama 2 tu na wakishika mkia kunako kundi lao. Anayeongoza ni ASEC Mimosas akiwa na pointi zake 7, lakini bila kumsahau Wydad ambaye jana amechukua pointi 3 yuko nafasi ya 3, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wanasalia na pointi zao 2 wakishika mkia kunako hili kundi. Nafasi inaonekana kuwa ni finyu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara ya kwanza kutinga hatua ya robo fainali, lakini chochote kinawezekana kutokea. Hivyo tunatazamia mechi ya marudiano dhidi ya Wydad Casablanca hapa nchini Tanzania itakuwaje? Ni swala la kujiuliza hilo, lakini pia mechi ambazo wamesalia nazo wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kufanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba wanajiwekea nafasi nzuri ya wao kwenda hatua ya robo Fainali. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV. Wananiita Salome Naftar. Instagram unanipata official Salome Naftar. Endelea kuwa shabiki mkubwa sana na mtazamaji mzuri wa Mtanange TV. Tunakukubali sana na kukupenda sana. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tu taarifa zetu zikiingia uweze kujipata kwa urahisi zaidi. Lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe, asante kwa kuichagua Mtanange TV kwa kutazama taarifa zetu za kimichezo. Lakini karibu sana uwe mwanafamilia wetu mpya kwa kuweza kusubscribe.